Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So Tanzania ikikataza watu wasiingie huko, usione Tanzania ni mbaya. Vitu kama hizi iko kitu naita crowd chase, ndio hizi ziko natakikana. So huyu anajifanya amefinywa, amegongwa, so hawezi tembea, hawezi fanya chochote. Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Alipigwa kwa sababu gani? Aligongwa kwa sababu gani? Polisi wa Tanzania si kama polisi wa Kenya. Hata polisi wa Kenya akikushika hawezi kutocha bila imetochiwa hivi. Tangu ngapi imeshikwa na polisi hapa hajawahi tochiwa bila imetochiwa hivi? Mbona unapenda kiki? Mbona unapenda sympathy? So anafanya hizi vitu zote anataka sympathy. Bornface Mwangi, unataka maziwa au unataka mayai? Siwezi kula. Wamenifinya. Wamenifinya hapa. Wamenifinya hapa. Wamenifinya hapa. Meno wametoa saba, elimu imekata, siwezi ongea. Wametoa saba chini, wametoa saba juu, siwezi kula. Bornface Mwangi, hata huwezi kula maji, hata maji, hata juice, hata juice. Hivyo ndio sasa anaongelezwa, anajibu. Tuacheni ufala, tuacheni ujinga tafadhali, hata kama ni kiki, hata kama ni popular. Alafu hii mambo ya kukosea dini yetu ya Kiislamu, yaani Bornface Mwangi amevalishwa kanzu na kofia, mtu ambaye anakunywa pombe, mtu anafanya usharati, mtu anafanya uongo, amevalishwa kanzu na kofia. Hey, hata nyinyi watu wa Mombasa mmeruka mpaka. Kwani kila mtu unavalishwa kanzu na kofia? Nani amevalisha huyu jamaa? Hakuna nguo zingine wangevalishwa? Sio leso hata kikoi. Hata ungemfunga kanga, kwa nini unamvalisha kanzu na kofia? Mtu ambayo ameenda kukosea mama yetu heshima kwa nchi yake. Eh? Sasa anasema amegongwa. So ukifanya hivi ndio sasa nini? Sasa Wakenya sisi tuende tuchome Tanzania. O sisi Wakenya tuende tupige Suluhu. O sisi Wakenya tuende tupige polisi ambao wamekugonga. O unataka Ruto akusaidie. O unafanya hivi unataka Ruto akusaidie. O unataka World Bank akusaidie. O unataka wazungu wakusaidie kwa sababu we ni NGO yao. Unataka tufanyaje? So unataka tuende vita na Tanzania? O unataka matusi yaendelee kutukanwa? Eh? Si kimbelembele zako ya shida ya Kenya.